Wamefaulu vizuri sana kuweka miundombinu hasa ya barabara, lakini pia wamefaulu vizuri sana kuyatambua maeneo yake na kuyapa namba katika maana nyumba. Nyumba zote wameweka namba na barabara nyingi zimetambuliwa kwa majina, na asilimia kubwa barabara hizo zimewekewa miundombinu nikimaanisha nguzo pamoja na kibao cha jina. Kwa yale ambao mitaa ambayo haijafanyiwa hayo, wameenda kunionyesha mpango wao na nimeona miundombinu hiyo inatengenezwa na wanashirikiana vizuri sana na taasisi zetu ikiwemo TANROADS pamoja na TARURA katika kutengeneza hiyo miundombinu hasa ya barabara zile za TARURA na zingine za TANROADS. Hilo mimi kwangu limenifurahisha sana. Na lingine nimeangalia uelewa wa wananchi katika kulipokea jambo hili kutekeleza upo mkubwa, kwa sababu nimeona wananchi kwanza wanaelewa maana ya zoezi hili na pia walishirikishwa katika kutafuta majina hayo, na tatu pia wanajua thamani ya uwepo wa miundombinu hiyo. Wengi wanasema siku hizi mimi sitapata shida kumwelekeza mtu nyumbani kwangu, kwa sababu nawaambia tu bwana, njoo, mimi naishi Mtama, nipo kijiji cha Masasi, mtaa wa Mama Samia, nyumba namba 7. Hilo kwetu sisi ni limetupa faraja sana, kwa sababu thamani ya vitu hivi tulivyoviweka ni kutunzwa ili viweze kutumika. Manake mtu akijua manake ya zoezi hili ataweza kubomoa miundombinu hiyo. Ni wao wenyewe kukubali kutekeleza uwekaji wa namba hizi kwenye nyumba zao. Kuna wengine wameweka namba hizo kwa kutumia vibao, lakini walio wengi wamekubali nyumba zao kuzichora kwa kutumia rangi ya njano na pia kuweka namba kwa kutumia rangi nyeusi. Hiyo mimi kwangu imenifurahisha sana.
Asante.
Sasa hili ni wito kwa wananchi au Watanzania wengine wote ambao tunaishi kwenye nyumba zetu. Ni wajibu wetu kama kanuni za anwani ya makazi ambazo zimewekwa na TAMISEMI katika kanuni yetu namba 20 inayozungumza ni wajibu wa mmiliki wa mwenye nyumba kuweka namba hiyo kwenye nyumba yake. Lakini pia ni wajibu wa kila Mtanzania, kila mwananchi kulinda miundombinu iliyowekwa kwenye zoezi hili. Hiyo kwenye kanuni namba 21 inaeleza wajibu wa mwananchi. Kwa hiyo kama wananchi wakiweza kufanya hivi, maana yake nchi nzima hii itakuwa inatambulika kwa kila Mtanzania anaishi wapi. Hilo mimi kwangu nimelifurahia. Lakini nimejaribu sasa kuwaambia tu na kuwashauri kuwa taasisi zetu za serikali ziwe mfano wa kuigwa kwa kuweka anwani za makazi kwenye majengo ambazo ofisi hizo zipo. Hii itatusaidia wananchi wetu kwenda kupata huduma kwenye maeneo hayo. Lakini ndilo waambie lingine la kuboresha ni kitendo cha ufaulu kuzidi. Nimeutilia mashaka kidogo kwa sababu yawezekana malengo yaliyowekwa mara ya kwanza yalikuwa ya chini, na hivyo walivyokwenda kutambua zile nyumba, manake nyumba idadi ile imeongezeka. Kwa hiyo kuna uwezekano kuwa kuna wananchi wengine bado hawajatambuliwa maeneo yao. Kwa hiyo nimetoa wito kila mwananchi ambaye eneo lake, nyumba yake haijatambuliwa afike kwenye ofisi ya serikali ya mtaa au kijiji kwenda kueleza, mimi nyumba yangu haijatambuliwa, haijawekewa namba, na hivyo uongozi umwekee namba.
Kuwekewa nguzo na vibao vyake. Kwa hiyo tutaweka vibao au tutaweka nguzo 3042 katika mkoa mzima wa Lindi. Tunatambua kwamba wenzetu wa halmashauri tayari walishaanza kuweka vibao kwa baadhi ya barabara zetu. Kwa hiyo sisi zile vibao tutakavyotengeneza tutafidia ile mitaa ambayo haijaweka ili kushirikiana nao kuhakikisha zoezi la kuweka miundombinu kwenye mitaa kwa ajili ya zoezi la makazi linafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na kama tulivyoelekezwa, zoezi hili tunatakiwa tulikamilishe kabla ya tarehe 30 mwezi wa 5, na tayari tumeanza hilo zoezi. Na pia tumeelekeza mameneja wote wa halmashauri, kwa maana mameneja wa wilaya ya TARURA, kuhakikisha ofisi zetu zote za TARURA zinawekwa lile bango linaloonyesha anwani au makazi ya ofisi za kwetu. Na hilo pia nalo limeanza utekelezaji.
Tuna uhakika kwamba kufikia tarehe 31 mwezi huu tutakuwa tumekamilisha zoezi zima la kuweka vibao kwenye ofisi zetu, pamoja na kuweka nguzo hizo kwenye barabara zetu tunazosimamia sisi wakala wa barabara vijijini na vijijini, yani TARURA.